Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Sheikh Sharifu Majini International, elimu kwa wote. Ndugu zangu, nawatakia amani ya Mungu iendelee kuwa pamoja nanyi nyote ambao mmekuwa mkinifuatilia, Wakristo, Waislamu, wasiokuwa na dini pia, mapagani, Hindus, Shintos na wengineo, Kukun, ambao mmekuwa duniani kote mkiendelea kufuatilia vipindi vyangu vya YouTube. Na kwa kuwa dunia ni kiganjani, usikose kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharifu Majini, ili katika kila mada ambayo ninayoipandisha kwako wewe mpendwa uweze kupata faida. Ndugu zangu, kabla sijaingia katika mada ya leo ambayo nataka niizungumzie, baadhi ya watu mmekuwa na tabia ya kuja kucomment katika YouTube yangu. Komenti ya mawazo inakaribishwa, lakini komenti ya kuuliza maswali, kuna namba zangu za simu, njoo katika namba zangu za simu, usije public kwa mambo yako. Chukua namba zangu YouTube hapo zinaonekana, hata ukija juu kwenye ukurasa wangu wa YouTube utaona. Nifate katika WhatsApp niulize maswali yako. Lakini kuna wale ambao wamekuwa wakikomenti na kusema kwamba utapeli au mwizi au uongo. Unatakiwa ukicomment ukisema tapeli, unatakiwa uonyeshe kwamba utapeli wangu ni nini. Ukisema mimi tapeli, na unapocomment andika utapeli wangu ni nini, na nilikutapeli siku gani, na nilikuibia kitu gani. Kwa hiyo usiseme tu kwamba huu ni utapeli, uongo, alafu kumbe vinavyoonyesha kwamba huyu ni tapeli, ni muongo havipo. Utakuwa unapata dhambi na utakuwa unafanya mambo mabaya kabisa katika nafsi. Unamkuta mtu anaingia katika mada from nowhere, mada haijui, cha kuchangia hajui, YouTube ni yangu mimi, ukurasa ni wangu mimi, alafu unakuja unasema huyu tapeli. Tapeli, nilikufuata nyumbani kwako, au nilikufuata kazini kwako, au nilikufuata sehemu yako ya biashara, au nilikulazimisha ufungue YouTube yangu? Haya ni maoni na ni mapenzi tu. Wewe ambaye unaona kwamba unafaa kufuatilia mada zetu, fuatilia. Ukiona haifai, basi unaweza ukajitoa kwenye YouTube yangu, kwa sababu hii YouTube ni ya mafundisho duniani kote, Amerika, Canada, USA yuko Amerika, pamoja na India, Singapore, Thailand, Germany, Belgium, Holland, Switzerland, Geneva huko, pamoja na nchi nyinginezo, Europa, Nigeria na nchi nyingi sana ambazo zimekuwa zikinifuatilia mimi na zinapata faida kubwa sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wewe unaporudi kwenye ukurasa wangu pale chini ukaongea vitu ambavyo havipo, au ukachangia maoni ukasema huyu ni muongo, tapeli, onyesha uongo wangu ni upi, onyesha utapeli wangu ni upi. Ukishindwa hivyo, basi laana ya Mwenyezi Mungu itakuendea wewe ambaye unaikuja kukomenti katika ukurasa wangu wa YouTube pasipokuwa na ushahidi. Na Mwenyezi Mungu nakuomba walaani wote na kuwapa kazi ya kufanya wanaoingia katika ukurasa huu wenye kazi nzito ya kuwaelimisha watu wakazungumza vitu vya hovyo ambavyo havipo. Ndugu zanguni, leo nimeona nizungumzie mada hii muhimu sana kwetu ambayo imekuwa ikitawala, mada ya aina za matapeli duniani. Leo nataka nizungumze aina za matapeli duniani kote, sio Tanzania. Lakini tunapozungumzia aina za matapeli, nitagusa kwa upande wetu sisi, haswa watu wanaofanya ibada za maombezi, wanaofanya dua, wanaofanya uganga na wanaofanya kwa njia ya mizimu. Kwa haraka haraka tukizungumza duniani, kama utakuwa wewe huendi kwa mganga, basi unaweza ukaenda kwa shekhe, na kama utakuwa huendi kwa shekhe, unaweza ukaenda kwa mchungaji, na kama utakuwa huendi kwa mchungaji, unaweza ukaenda kwa askofu, na kama utakuwa huendi kwa askofu, unaweza ukaenda kwa padri.
Na kama utakuwa uendi kwenye magrupu yote haya, unaweza ukaenda katika mizimu ya kwenu. Na kama utakuwa uendi kwenye mizimu, utakuwa ni mtu wa kutambika. Lazima kila mmoja katika maisha anaweza akasema mimi situmii njia hii, labda ina ushirikina ndani yake. Lazima atakuwa na njia yake ambayo anayotumia. Ninachozungumza, uganga kwa Mungu haujakatazwa. Neno mganga maana yake ni mganga anayemganga mtu ili aweze kujiganga katika maradhi, tiba, dhiki alizokuwa nazo. Tunapozungumzia shekhe au padri, ni mtu anayefanya maombi. Kama ni Muislamu atatumia vitabu vinavyomuonyesha katika maombi, na kama ni Mkristo atatumia vitabu vyao kama ni Biblia inayomuonyesha katika maombi. Sasa yupo mtu anaweza akatumia halali na batili. Waqul jaa alhaqu wa zahaka albatila inna albatila kana zahuka. Siku zote unapokuja ukweli, basi uongo huwa unajigawanya, unajigawa. Siku zote mtu ambaye anayetumia vitabu vya Mungu katika uongo, vitabu vya Mungu katika kutapeli watu, iko siku atajulikana tu. Hata kama ni mimi, iko siku nitajulikana kwamba huyu anatumia vitabu vya Mungu kutapeli watu, kwamba huyu anatumia tiba kutapeli watu, au anakwenda kinyume na maadili ya tiba. Zamani, katika zama ambazo zilizopita, tulikuwa tunasikia kwamba watu wanasema kuna majini, mtu anaongea na majini, anakwenda kuongea nayo ili aweze kumpa pesa, anataka utajiri wa majini, anataka utajiri wa mali, lakini mali hizo apewe na majini au kupewa mizimu. Kwetu katika nchi yetu ya Tanzania tunasikia wako baadhi ya kabila kwamba Wakinga, ukitoa labda huko unasikia kwamba labda binadamu au kitu fulani mtu anapata mali za utajiri. Kuna mwingine imefikia stage mpaka maneno yanazungumzwa kwamba huyu alimtoa fulani au huyu ana utajiri wa Kikinga au Njombe huko kuna utajiri fulani au Mbeya au maeneo fulani, kwamba utajiri unazungumziwa utajiri wa kishirikina kumtoa mtu fulani. Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu, wamekuwa wakitaka mali zinazotumika za majini, wamekuwa wakitaka utajiri, wamekuwa wakitaka ili wafaharike, maisha yaende. Sasa imefikia stage haya mambo yamekuwa too much. Yapo ambayo tunayazungumza ni ya ukweli na yapo ambayo yanayotafutwa ni ya uongo. Wapo watu wametapeliwa na matapeli wanaotumia tiba, wanaotumia uganga, wanaotumia ushehe, wanaotumia upadri, wanaotumia uchungaji pia kwa kutapeli watu na kuwaingiza katika dhama nzito sana ya maisha yao. Na si wote, tunapozungumzia wachungaji si wote, tunapozungumzia mashehe si wote, tunapowazungumzia wapo watu wema ambao hawajihusishi na haya mambo kabisa. Sasa leo mimi Sharifu nataka nizungumzie hii haya mambo ili kila mtu aweze kufahamu, haswa watu wa Ulaya mmekuwa mkiibiwa. Na utapeli ambao nitakaozungumzia umegawanyika katika maeneo mengi na ni lazima niueleze. Lazima niueleze kwa sababu watu wanatapeli mpaka kwa kutumia majina yetu na wanaweka picha zetu katika Instagram, Facebook, YouTube, wanaweka picha zetu, wanaweka majina yetu, alafu mtu anaweka namba zake yeye, hatumii namba zetu, anawatapeli watu Ulaya, anawachukulia watu pesa Tanzania, maeneo mbalimbali. Sasa hivi vitu ni lazima tuvieleze na watu waweze kuelewa. Ndugu zangu, tunapofanya kazi hizi, kwanza mimi binafsi nina kibali cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naposema kibali cha Mwenyezi Mungu ni kibali cha dini yangu inaniruhusu kufanya maombi ya halali kwa kumuomba Mungu, lakini pia kwa kuwaombea watu wasioweza kumuomba Mungu. Yupo mtu ambaye hawezi kumuomba Mungu, hajui hata hiyo dua anaiombaje, hajui maana au kutofautisha baina ya ibada na dua. Ibada ni kitu kingine na dua ni kitu kingine. Ndugu zangu, utapeli ambao leo nitauzungumzia, ndugu zangu wapendwa pote duniani, napenda mada hii uisambaze na kuishare kwa ndugu zako. Kama hutoibiwa wewe, anaweza akaibiwa mjomba wako. Kama hatoibiwa mjomba wako, anaweza akaibiwa shangazi yako, mama yako mdogo, au jirani yako, au rafiki yako pote duniani.
Na wahanga wa kuibiwa duniani ni wengi mno. Nimesema vipo vya halali ambavyo vinavyofanyika kwa niaba ya watu wafanikiwe, na vipo vya haramu ambavyo ndani yake vina uongo mkubwa, vinaonyesha watu kuto kufanikiwa katika maisha yao. Moja, watu wamekuwa wakitumia tiba kwa ajili ya kuwaibia watu pesa. Lakini watu wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, YouTube, kwa kuweka majina ya watu na kwa kuweka picha za watu, na wanapoweka majina ya watu kwa kuweka picha za watu wakajifanya wao ndio hao. Yaani mtu anaweza akaweka picha yangu akajifanya yeye ndiye Sharifu Majini ili aweze kuwaibia watu na watu wamuamini kwamba kweli huyu ni Sharifu Majini au mtu fulani. Anaweka ile picha katika YouTube, anaweka ile picha katika Facebook, anaweka katika ile picha Instagram. YouTube anaweza akafungua yake ikawa ina majina tofauti kidogo, lakini video anaweka ni zako wewe, na watu wakamwamini, wakajua kwamba huyu ni Sharifu Majini. Umeelewa vizuri bwana, na wakamtumia pesa. Yupo dada mmoja India alituma pesa 700,000, akamtumia mtu anajiita Sharifu Majini kwamba yuko Pemba huko. Umeona bwana, akatapeliwa 700,000, akufanyiwa dua. Yuko mama mmoja yuko Uingereza alituma zaidi ya paundi 3,000, akaibiwa pesa, akijua anatuma kwa mtu mlengwa, lakini kumbe hatumi kwa mlengwa. Yuko mama mmoja Amerika alituma zaidi ya dola 2,000, akatapeliwa na watu ambao wako Pemba wanajiita Sharifu Majini yuko Pemba, mwingine anajiita Sharifu Majini yuko Zanzibar, mwingine anajiita Sharifu Majini yuko Kigoma, mwingine anajiita Sharifu Majini yuko Sumbawanga. Wote ni matapeli hawa. Yupo mtu hapa Dar es Salaam mikoani amekuwa akiwachezesha watu akili, na anatoa katika Instagram, Facebook, YouTube, WhatsApp na mitandao ya kijamii, anatangazwa, anasambaza namba zake za simu, anawaambia watu jambo kabla ya lolote kulifanya. Kwanza nitumie 10,000. Ukishatuma 10,000 inakuwa tayari umeshatapeliwa pesa hizo na zinakuwa tayari zimekwenda. Sasa wanachukua pesa za watu, watu wanatoa pesa zao kwa imani, na wakitoa kwa imani pesa zao, zile pesa hazifanyi kazi. Siku ya kwanza atampata, siku ya pili atampata, ya tatu akipiga anaambiwa number is not calling, is not reachable, kwamba huyo mtu tayari hapatikani, kashakula pesa ya mtu, kashakula pesa na mtu amekimbia. Ndugu zangu, si kila anayetoa pesa kumpa tapeli ni mjinga. Kuna mwingine anatoa pesa kwa sababu ya matatizo aliyokuwa nayo, matatizo, maradhi aliyokuwa nayo, mateso aidha anayopata mtoto wake au anayopata mume wake. Sasa leo tunawatahadharisha, wengi mnaibiwa kwa niaba ya tiba, lakini hampati tiba na utapeli mnafanyiwa mkubwa. Leo Sharifu Majini anajulikana Tanzania nzima, anafanya tiba Dar es Salaam Mabibo mwisho. Napokea wageni kutoka nchi zote duniani, nchi zote duniani wageni nawapokea, Amerika, Canada, muona bwana, India napokea, South Africa napokea, Congo, Rwanda, Burundi napokea. Wanakuja kwa vibali rasmi, wanaomba visa ya halali, wanakuja kama kutembea na baadaye wanapata tiba, kwa sababu tiba ni maombi. Mungu kashasema uduuni wa astajib lakum, niombeni nami nitakujibuni. Wanakuja katika maombi. Sasa yupo mtu pia alinipigia simu kutoka Oman. Yeye alikuwa anaishi Oman Mabera. Akaniambia, shekhe, mimi nimefika mpaka Dar es Salaam, nikapelekwa Kinondoni, nikiwa najua kwamba Kinondoni nilipopelekwa ni kwa Sharifu Majini, na nilipofika kule nilitoa zaidi ya milioni 3 ili nipate tiba. Wakaniambia kwamba watanichinjia ng'ombe, nitachinjiwa sui mbuzi, nitachinjiwa sui ngamia. Lakini matokeo yake baada ya kuondoka na kuja nafungua YouTube naangalia Sharifu aliyenitibia na wewe ni tofauti. Tena nimepelekwa na watu wangu wa karibu, kapelekwa na watu wake wa karibu kwamba huyu ni Sharifu Majini, kumbe kaenda katapeliwa. Jamani, utapeli umekithiri mno. Watu wa nje mnaibiwa sana, na mnaibiwa si kwa mapenzi yenu. Unaweza ukamwona mtu kwenye Instagram anajiita mara Sheikh Yusufu, mara Sheikh Suleimani, mara anajiita Sheikh Abdalla kutoka Pemba, Sheikh nani kutoka Sumbawanga. Wote ni matapeli. Watafuteni katika namba zao za simu au maeneo wanayokaa, hamwezi kuwapata.
Leo Sharifu Majini nafanya matangazo redio nyingi mno na TV nyingi mno. Najulikana kwamba niko Mabibo Mwisho. Maana yake ni ofisi ina miaka zaidi ya 5. Sina mtu ambaye amekuja akasema kwamba labda alitapeliwa kwa kupewa pesa za majini, au alitapeliwa kwa kuuzishwa nyumba, au alitapeliwa kwa kuuzishwa gari, au alitapeliwa kwa kuuzishwa kiwanja. Hakuna iko kitu hakuna kwetu hata kidogo. Tunafanya dua za halali, visomo vya halali, tunawaita walimu, wanafunzi wasiopungua zaidi ya 20 ama 30, wanakuzunguka kati, unawekwa unafanyiwa visomo vizito, Jaushin Kabir, Jaljaluti, Wasilatu Shafi, Ahl al-Badri, Tayyib al-Asma'i, Yasin Mubin, unasomewa na visomo vinginevyo. Tukichinja tunachinja kwa jina la Mwenyezi Mungu, na unaona pale kwamba yule mbuzi au ng'ombe anachinjwa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Wapo watu wamekuwa wakitumia ushehe na wengine wamekuwa wakijiita mashehe au tunasema mashehe bandia, kwa sababu shekhe aliyesoma dini hawezi kumtapeli mtu. Nishawahi kupigiwa simu, dada mmoja anaishi Australia, katapeliwa na kijana mmoja anajiita shekhe, amemtapeli na alimtapeli huyu zaidi ya dola 700 ili amfanyie dua. Alipochukua zile pesa akamwambia nitakufanyia dua. Hakuna cha dua kwamba labda kama mimi utapiga kwenye simu yangu na kufanyia dua online, unaniangalia katika simu tunaonana ana kwa ana kwamba huyu sasa ni Sharifu Majini, na unaona ana ndevu zake nyekundu, unaniona nilivyo, ofisi yangu inajulikana, nikipiga nembo zote zinaonekana. Lakini mtu anamwambia nitakufanyia dua kwa sababu aliona tangazo katika Instagram, akamwamini yule mtu, na alipomwamini pengine labda Instagram amelipia labda 50,000 au 30,000, kaonekana kawekwa picha yake wiki nzima, wewe unamwamini, unaona huyu ni shekhe. Tena hao wanaojiita mashekhe wanaweka picha za mashekhe wengine waliokufa, wanaweka picha za watu ambao hawapo pengine katika nchi yetu ya Tanzania au wapo nchi nyingine. Kwa hiyo mtu akikaa labda mkoani au nje ya nchi anaamini kwamba huyu ndio shekhe fulani ambaye anaweza akanisaidia. Kwa upande mwingine pia wako baadhi ya wachungaji, sio wote, wachache, ambao nao pia malalamiko tumekuwa tukiyapata, wamekuwa wakiwatapeli baadhi ya watu, kwa sababu huko wanakwenda Waislamu, wanakwenda Wakristo, kama vile wanavyolalamikiwa baadhi ya mashehe ambao mashehe hawa tunasema bandia. Mtu akishajua kul huwallahu alam nashraha tayari kashakuwa na yeye shekhe. Mimi siitwi shekhe, mimi ni Sharifu Majini. Kazi yangu ni kutoa majini, kutoa uchawi. Kazi yangu ni kuwaombea watu wapone, watoto wanaotaabika shuleni, wasiofanya kazi vizuri, wenye misukule, wenye wasiwasi, wenye kichwa kuwauma. Na wala sijawahi kutoa msukule wa bandia, na wala sijawahi kutoa jini la bandia, au mtu aje aongee na jini ana kwa ana. Sijawahi kumwambia mtu kitu hicho hata siku moja. Wizi wa mitandao umekithiri sana duniani. Yupo dada mmoja Marekani, alitapeliwa yeye na wa Nigeria ambao wamemtapeli kwa njia ya kibiashara kwa kutumia mitandao ya kijamii. Yuko Marekani na alinipigia hata simu, akatuma zaidi ya dola 100,000 kwa hao matapeli wa Kinigeria, na huyu mama sio Mtanzania. Alipotuma hizo pesa, wale wa Nigeria wakaanza kumvuruga baada ya kutumia zile pesa, wakatoa zaidi ya namba 20 za watu wampigie yule mama ili lile dili walilompa lionekane kama vile ni dili la maana sana, ili watu waliamini. Kumbe wanamvuruga kichwa chake na kumdestroy ili aendelee kupigiwa. Leo hata mtu akikutumia kwenye mtandao akakutumia message, hai, unatakiwa uje kwenye email yangu tuchati, kuna jambo la biashara, huyo tapeli. Hawezi mtu kuja kwenye email yako mnachati biashara, huyo ni tapeli. Wizi wa kimtandao watu wamekuwa wakitumia kwenye dini, wanaweza wakaona wanakwama, sasa wanaingia kwenye wizi wa kimtandao, umekuwa mkubwa mno. Kama vile baadhi ya watu, mtu anaweza akakupigia, bwana hapa kuna mradi wa kilimo kwanza, sijui nataka nifanye biashara gani, kuna matrekta, nenda sijui Suma, sijui yanahitajika, tapeli huyo. Au mtu anaweza akakupigia, bwana wewe kwenye akaunti yako kuna kiasi gani, kwa hiyo nataka nijue salio lako, tapeli huyo. Matapeli wamekuwa ni wengi mno na watu wanatapeliwa. Kama viongozi wa dini tusipozungumza, tutazungumzia wapi? Tutazungumzia akhera tukiwa tumekufa? Lazima tuzungumzie hapa duniani ili wananchi, wanajamii, wana duniani, binadamu Wasiendelee kutapeliwa na sisi tupate mwisho uliokuwa mwema. Hiyo moja. Sasa wako baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitumia matukio ya kiuganga katika kuwatapeli watu na kuichafua kazi yenyewe ya kitabibu. Mimi sio mganga, mimi ni shekhe, na wala hapa kwangu wakipiga video, huyu video kamera pote hapa hakuna tunguli hata moja, hapa pote ndani hakuna tunguli. Ndio maana unaona nimekaa kwenye sofa nzuri na kula kiyoyozi, ofisi yangu iko vizuri safi kabisa. Mtu anafanyiwa dua katika sehemu iliyokuwa nadhifu, tahara, yenye kupendeza, wala haina tabu yoyote, wala haina mushkeli. Chumba hiki na vyumba zaidi ya vitatu vya VIP kwa ajili ya visomo tu. Hapa vinasomwa visomo masaa 4 5, ni visomo tu, analiliwa Mungu. Hakuna tunguli mtu kaekewa kichwani, wenye tunguli mtanisamee. Hakuna mtu shikaekewa ilizi ya babu au ilizi ya simba, hakuna. Mbaya zaidi, wako watu ambao wanapata tiba kwa njia za kishirikina ambazo zinaenda kuwa destroy. Mfano, kuna picha moja niliiona kipindi cha kati, dada mmoja amekwenda kwa mganga, haijulikani kama ni Tanzania au wapi. Wakati anafika kwa mganga akaambiwa avue nguo zake zote. Ukishaona umefika kwa mganga, anaanza kukwambia vua nguo zako zote. Ukishaambiwa vua nguo zako zote, hapo hakuna tiba, ila kuna utapeli. Ukifika kwa mganga ukishaanza kuambiwa nenda kavunje nazi njia panda, jua hapo hakuna tiba. Ukifika kwa mganga mshirikina akikwambia nenda makaburini kakoge, jua hapo hakuna tiba. Ukifika kwa mganga unaambiwa kachukue kitu fulani, ndani ya kile kitu weka pesa ndani yake, ile pesa kailalie, jua hapo hakuna tiba, jua tena ni utapeli. Ukifika kwa mganga anakwambia kachukue Biblia au Qur'ani, weka 100,000 ndani, jua hiyo 100,000 hutoipata na haitorudi kwako, jua hapo ni utapeli, hakuna tena tiba. Dada amepigwa picha, dada amevuliwa nguo zake zote. Akiwa amevuliwa nguo zake zote, anaambiwa geukie kule, amewekewa chungu chini pale, anaambiwa tanua miguu, kile chungu si kimewashwa mshumaa, anaambiwa mbele kaweka moto, aya nuia. Mganga amekaa pembeni. Bahati mbaya inasikitisha sana, yule mganga naye amevaa kanzu na kofia, maana kila mtu sasa hivi, si kila anayevaa kanzu na kofia ni Muislamu. Watu sasa hivi duniani ishakuwa fashion. Unaweza ukaenda Nigeria huko, ukaenda na manchi mengine, ukakuta kila mtu pengine kavaa kanzu na kofia. Yule mganga akawa kumbe pembeni ameegesha simu yake, anampiga yule picha yule mwanamke pasipo yule mwanamke kujua kwamba yeye anapigwa picha. Ikapigwa picha hiyo, ikaja ikapigwa picha nyingine kwamba yule ameenda kukogeshwa akiwa uchi wa mnyama. Anayedhalilika hivi ni mwanamke, na huyu ni mwanamke alienda kwa matatizo makubwa kabisa. Saa nyingine matatizo yanayompeleka kule sio kwamba amekwenda kwa ajili labda ya kumuua mtu au kumfanyia mtu ubaya, amekwenda kwa ajili ya maradhi yanayomsumbua. Kila anayeumwa, kila utakachomwambia yeye anakuwa tawile, anakikubali. Akaambiwa sasa tunakwenda kwenda kukoga. Akachukuliwa akaambiwa sasa utakwenda kukoga kwenye kaburi sijui la Sharifu. Mara wengine wakasema liko Bagamoyo, wengine wakasema liko kule Kunduchi ambapo ndo wanapoendaga na maeneo mengineyo matapeli wamekuwa wakifanya. Akaambiwa kule kwenye kaburi nje kuna bahari, twende ukakoge. Anakogeshwa na mganga, kumbe kuna watu wamekaa wanachukua video, wanamrekodi akiwa uchi wa mnyama. Yule mganga ameficha kitambaa kichwani ili mradi yeye asionekane matapeli. Siku za baadaye tiba imeisha, baada ya miezi mitatu minne mitano, anashangaa katika simu yake anatumiwa klipu, anaambiwa tulikurekodi ulipokuwa Kunduchi unakoga na yule mganga, picha yako tunayo. Kumbe mganga amekaa na matapeli wenzie wanamtumia ile picha. Yule dada akapiga simu, sasa shekhe, mbona nimetumiwa hii clip, imekuwaje? Akamwambia mganga, au itakuwa waliturekodi, tutafute namna ya kuwazima. Tunawazimaje? Wewe ongea nao. Kuongea nao wakataka milioni 10. Milioni 10 ili tusisambaze picha zako chafu. Kama vile michezo baadhi ya watu hapa mjini ambao ni matapeli na maeneo mengineyo huko duniani. Mtu anaweza akakupenda wewe, mmekubaliana njiani, mkaenda mkaingia gesti, mkafanya mambo yenu, kumbe anakurekodi na wewe habari una. Siku ya siku unatumiwa ile picha. Na wewe saa nyingine labda ni kiongozi au ni mtu mwenye heshima zake, Uliteleza tu, bahati mbaya ibilisi akakuvaa kama ibilisi anavyowavaa watu wengine, kwa sababu ibilisi aliwavaa manabii, ibilisi aliwavaa binadamu. Ibilisi asiyemweza ni Mungu peke yake na baadhi ya manabii ambao Mwenyezi Mungu aliwatoa nyonga. Kama ibilisi alimuweza baba yetu Adam kwa kumshawishi kula tunda na akalitafuna tunda na baadaye akajikuta yuko uchi wa mnyama, sembuse mimi na wewe ambao ni binadamu wa kawaida, hata ibada hatuna. Tukifanya ibada, ibada zenyewe saa nyingine hata hazikamiliki. Watu wanataka milioni 10, nenda huku na huku, huku na huku na huku na huku, mama akapata milioni 5. Matapeli wakabwia ile pesa wakaichukua. Mama alipata stroke kwa sababu ya lile jambo, na alipopata stroke ikampelekea, maana yake sijui Mwenyezi Mungu anajua kama bado yuko hai mpaka leo sijui, kwa sababu alikuja kwangu akaeleza hayo matukio na akaondoka. Mimi machozi yalinitoka, na anasema tiba niliyoifanya kwa mganga nilimpa zaidi ya milioni 2, na bado yule mganga kamtengenezea mazingira ya kumrekodi akiwa anamkogesha, ya kumrekodi akiwa anampaka mafuta. Jua hapo hakuna tiba. Unapokwenda katika tiba ya kishirikina, ukiambiwa mama yako mzazi au baba yako mzazi au mume wako anakuroga, hakuna tiba hapo, ni uongo. Mama yako yeye anakuroga vipi? Baba yako anakuroga vipi? Mjomba wako anakuroga vipi? Shangazi yako anakuroga vipi? Okay, anyway, wote wanaweza wakawa labda wanakuroga, lakini wewe mganga, wewe shekhe, wewe mchungaji, wewe mwalimu ambaye unayemwambia huyu kwa maono ambayo umeyaona kwamba anakuroga fulani, unategemea kitu gani ambacho unaenda kukijenga katika jamii? Unategemea ni mambo gani ambayo huyu atakayoenda kureact au akampiga mtu panga? Na ndo haya tunayaona Sumbawanga, tunayaona huko Tabora, tunayaona wapi, watu kwa kuchinjana mapanga kwa sababu mtu kaambiwa na mganga au kaambiwa tu la shekhe au mchungaji, kwa maono yangu naona hapa kuna mtu anakuchezea na huyu ni damu yako. Wewe unapomwambia wewe, unajua huyu mtu hasira zake na ghadhabu zikoje? Hasira zake na ghadhabu zikoje? Sasa mnaokwenda kufanyiwa tiba, ukishafika kwenye tiba, ukiona unaambiwa vua nguo zako uchanjwe chale, usikubali. Ukiona unaambiwa vua nguo zako ukogeshwe, usikubali. Ukiona unaambiwa vua nguo zako upakwe mafuta, usikubali. Ukiona unaambiwa njoo uongee na majini, usikubali. Ukiona unaambiwa njoo ulale, kuna tiba ya saa 8 za usiku, usikubali. Ukiona unaambiwa tuma pesa katika namba hii, uliopiga ni nyingine, na unayoambiwa tuma pesa katika namba hii, usikubali. Na ukiona unaambiwa tiba yako nenda sehemu fulani, ukifika acha pesa pale, usikubali. Au nenda makaburini kaongee na mizimu, usikubali. Hakuna tiba hapo, ni utapeli tu. Matapeli wamekithiri sana na wanaharibu ukweli. Waqul jaa alhaqu wa zahaka albatila inna albatila kana zahuka. Ukiona vimezidi sana na umetapeliwa sana na umeshamaliza waganga, kila anayekuja anakuambia shehe, mimi nishapita waganga zaidi ya 1000, yani hela nilizotoa shehe inaweza ikafika hata milioni 20. Acha, nenda kaswali tu msikitini, Mungu atakujibu. Acha, nenda kafanya ibada kanisani kwako, Mungu atakujibu kwa mujibu wako. Watu wa nje ya nchi mnatapeliwa sana, haswa na sisi mashehe tunaonekana baadhi yetu tunatoa mawaidha, kumbe ndani tuna ndimi za utapeli, ndani tuna ndimi za uongo. Na ukimwona mtu unamwamini, unamwamini kweli kweli, lakini kuna wengine wanafungua YouTube za uongo ili kuwatapeli watu, na zile YouTube wanachukua picha za watu maarufu wanazifungua na zinakuwa na nguvu, ili uweze kuamini kwamba huyu ni Sharifu Majini, huyu ni shekhe fulani, huyu ni mchungaji fulani, huyu ni askofu fulani. Piga video call. Kuna mmoja alibanwa, alikuwa anataka atumiwe dola 1500. Mama akambananisha akamwambia, ili nikutumie, nataka nikupige video call, maana Sharifu Majini namjua. Akipiga video call yule bwana anaweka pembeni, anamwambia Majini leo hawataki kuonana na wewe, anaweka picha yangu. Mama akasema hapana, mimi mpaka nione zile ndevu zake nyekundu ndo nitajua huyu ni mwenyewe. Ndugu zangu wapendwa, leo nimelazimika kutoa aina za utapeli ni nyingi sana. Kuna utapeli ambao unafanywa na baadhi ya wachungaji kwa kuongopea watu kwamba kuna maji, kuna mafuta ya upako, ya utakaso. Wao wenyewe kwa wenyewe wachungaji tumeona wanapingana, wanakwambia kwa Yesu hivyo vitu hakuna, ni ushirikina, kuweni makini. Kuna baadhi ya wachungaji nao sasa hivi wamekuwa wakiwatapeli watu kwa kujifanya wachungaji, wanawaibia watu pesa Duniani kote anajifanya anaombea pesa, mwingine anaombea dhahabu. Hakuna cha dhahabu, uongo mtupu. Ukitaka dhahabu nenda serikalini vinavyostahili, nenda huko serikalini. Hatutaki sisi vitu vya uongo uongo. Waombee watu kwa jina la Yesu kama ni Mkristo, waombee watu kwa jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ni Muislamu kwa imani zao. Kwangu mimi wanakuja Wakristo na wafanyia ya kweli, wanakuja Waislamu na wafanyia ya kweli. Ukiona tiba una mashaka nayo. Kuna wengine wako huko Zanzibar, wengine wako Tanga, ni matapeli. Tiba mtu unaambiwa dola 200,000, 300,000, tiba gani hiyo? Tiba unaambiwa dola 100,000, tiba gani hiyo? Tiba unaambiwa dola 50,000, tiba gani hiyo? Kuna tiba ya mamilioni ya pesa hiyo, tiba gani hiyo ya namna hiyo kama sio kuibiana? Sasa ufikie wakati tuelezane ukweli, kwa sababu watu wanaiba, alafu wakishaiba unakuja kupigiwa simu, shehe, mimi nilikutumia dola fulani. Hiyo dola fulani si afadhali niipate, na hujaipata, wameenda kuchukua matapeli. Kuweni makini wa Tanzania, kuweni makini wana Afrika Mashariki na Kati, kuweni makini wana wa dunia, kuweni makini watu wote, msikubali kutapeliwa. Tiba ukiona ina mushkeli, wapigie watu zaidi ya wanne. Kama ni Mkristo wapigie wachungaji na maaskofu zaidi ya wanne wa kweli, waulize, bwana, nimefanyiwa hivi na mchungaji mwenzenu. Ukiona umefanyiwa tiba na shekhe, wapigie mashekhe wenye majina yao ambao hawana mambo ya kijinga, waulize hii ni tiba, ili uijue kweli hii ni tiba, ujithibitishe. Usije ukauza nyumba yako, ukauza gari lako, ukauza pikipiki yako, ukauza uwanja wako, alafu umeuza, watu wanajifanya wao ni sharifu, wanajifanya yeye ni Shekhe Maulana, anajifanya yeye ni Shekhe Waliullah, alafu akakuibia kwa jina hilo. Kisa cha mwisho, mtu mmoja aliibiwa na Wanigeria, ilikuwa Lusaka. Wale wa Nigeria walipata taarifa kwamba huyu bwana ana dola 300,000 ndani zimekaa. Ilikuwa kwanza wakitaka kula wanaswali rakaa mbili, wakitaka kwenda chooni wanaswali rakaa mbili, wakitaka kulala wanaswali rakaa mbili, wakitaka kuanza kumfanyia maombi wanaswali rakaa mbili, kila kitu rakaa mbili, na neno astaghfirullah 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 halitoki mdomoni. Bwana akitaka kwenda kazini anaambiwa kaa hapo tukuswalie rakaa mbili. Basi zile rakaa mbili wa Nigeria walibeba dola 300,000 wakaondoka nazo. Bwana anakuja kupiga simu, watu wako Nigeria. Utawapatia wapi Nigeria? Jimbo nchi kubwa ile, kuna maeneo mpaka kuna vita. Yule bwana alipata stroke, alipopata stroke akafa, na mke wake akaja akaniambia, usimuone mtu ana sijida, usimuone mtu kavaa kilemba kizuri, usimuone mtu kavaa kanzu, ukimwona mtu ana ndevu za kiucha Mungu, usimuone mtu swala tano. Yupo mtu baadhi yake swala tano analoga na wanga, anafanya ujinga, mwingine mzinifu, mwingine anafanya usengenaji. Inna salata tanha anil fahshai wal munkari, hakika ya swala inakuepusha mtu na mambo maovu na mambo mabaya. Inna as-salatu imadu dini, swala ndiyo nguzo ya dini, mwenye kuikamilisha hakika amekamilisha dini. Ukimwona mtu anaswali bado anafanya ujinga, hakuna swala. Ndugu yangu mpendwa, hii mada nzito sana na ni muhimu sana. Kama sio wewe au ndugu yako, lazima atakuwa ameingia katika majanga hayo. Na kusihi, tiba yoyote, dua yoyote, maombi yoyote, mganga yoyote, shekhe yoyote, mchungaji yoyote, ukiona haumuelewi elewi katika tiba zake, achana naye. Sikulazimishi uje kwangu, achana naye. Baki msikitini swali, au baki kanisani kwako fanya ibada zako, au kama una dini endelea kukaa, usimwamini Mungu kwa sababu wengine hawaamini. Kaa kwa imani yako kuliko kwenda kuibiwa, tusije tukapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Allahumma a'izza al-islam wal muslimin wa adhila shirka wal mushrikin. Ya Rabbi, tunakuomba ipe dunia amani. Ya Rabbi, tunakuomba utunusuru na matapeli wa usiku na mchana. Ya Rabbi, wape kazi ya kufanya matapeli. Ya Rabbi, utapeli uwe na mwisho. Ya Rabbi, tunakuomba wewe ndiye mwenye kuleta neema na wewe ndiye mwenye kutuongoza njia iliyonyooka. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin, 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 amin. Tahadhari na matapeli wa duniani. Asante sana.